Good morning, karibu sana mtazamaji. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni Ayo TV. Tuanze na gazeti la Majira. Gazeti la Majira wenyewe linaandika jopo la wanasheria la tua Afrika ya Kusini. Waziri asema kitendo hicho kimewasikitisha Watanzania wengi, ni kuhusu kukamatwa kwa ndege ya ATCL. Afafanua kwamba wanachukua hatua ili ndege iachiwe huru. Viongozi wa dini wahoji ripoti ya ajali Morogoro. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 4. Goli la ugenini laondosha Simba ligi ya mabingwa. Mbunge ashtukia mbinu zinazosukwa kumkwamisha. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira wanaandika vigogo Yanga Azam wasema njia nyeupe makundi. Wema mtolea povu atoa povu kwa wanaomdisi kuhusu mwili wake. Lakini goli la ugenini laondosha Simba ligi mabingwa Afrika, wasubiri playoff kombe la shirikisho. Upande wa mbele wa gazeti hili la Majira na huu ndio upande wa nyuma wa gazeti la Majira. Kuna gazeti pia la Uhuru ukweli daima inaandika msajili afunguka mambo mazito vyama vya siasa, aagiza hesabu zilizokaguliwa ziwekwe hadharani. Umeme ukilipishwa nguzo ni bipu haraka nitakupigia. Ni kwa namna gani? Nenda ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru wa taarifa hii ya kwamba ukilipishwa nguzo piga simu nami nitashughulikia kuhusu umeme. Lakini polepole washukia watendaji maji kilimo, wachezaji Yanga walamba mamilioni, kivuko cha bilioni 5.3 neema mpya kwa wananchi wa Mafia Nyamisati. Upande wa nyuma gazeti la Uhuru ukweli daima wanaandika UD Songo ya iduaza Simba Tanzania nje CECAFA. Lakini wachezaji Yanga walamba mamilioni. Ni kwa namna gani utapata hizi taarifa zote kupitia gazeti la Ukweli Uhuru ukweli daima upande wa nyuma gazeti hili. Lakini ndio gazeti pia la Tanzania Daima, sauti ya watu, linaandika Lissu aliweka taifa roho juu, hatima ya kesi yake kujulikana leo. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 4. Serikali yazidi kujipanga kukwamua ndege yetu, habari ipo kwenye ukurasa wa 5. Magufuli awaita watendaji kata Ikulu. Lakini vigogo ACT Wazalendo Lindi wahojiwa polisi, ni huzuni inauma sana. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 20. Upande wa nyuma gazeti ya Tanzania Daima wanaandika ni huzuni inauma sana. Lakini Lipuli FC Kamwene asubuhi tu VPL, Yanga irejea kibabe. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 19. Hapa juu anaandika Dudubaya aokoka rasmi, ukurasa wa 17 wa taarifa hii kwa undani. Upande wa mbele, upande wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu wanaandika waziri afanya vikao hadi usiku wa manane, ni kuhusu kushikiliwa kwa ndege ya ATCL. Mwanasheria mkuu aongoza jopo la mawakili wa serikali ya Afrika ya Kusini. Hatima ya ubunge wa Lissu kujulikana leo, ukurasa wa pili una taarifa hii kwa undani. Lakini Drake Rihanna wamgusa Obama, wagonjwa 26 wa moyo kutokea Zanzibar wafanyiwa upasuaji JKCI. Lakini upande wa nyuma gazeti hili la Tanzania wanaandika haikuwa bahati Simba yatupwa nje ya ligi ya mabingwa ikionyesha kiwango bora. Zahera anika siri za kuifurusha Township. Na mbele na ule upande wa nyuma gazeti hili la Tanzania. Kuna gazeti pia la Nipashe, mtazamaji wa Ayo TV, gazeti la Nipashe asubuhi inaandika sakata la ATCL, jopo la wanasheria la tua Afrika Kusini ni kufuatilia ndege iliyokamatwa nchini humo kwa amri ya mahakama. Ukurasa wa pili una taarifa hii kwa undani. Wakimbizi 2000 sasa kurejeshwa makwao kila wiki. Ukurasa wa 4 una taarifa hii zaidi. Lakini vyama vyaeleza hofu kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Aua mke wake kwa shoka kwenye hasira na wenye hasira kali wa mchoma moto. Gazetini ya habari inapatikana kwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Upande wa pili wa gazeti la Nipashe, upande wa nyuma wa gazeti la Nipashe, upande ambao umesheheni habari za kimichezo na burudani, naandika kilichoiua Simba Taifa, kazi kwa Yanga Azam. Kiungo mkabaji shida za hela kuelezea hesabu kwa Lwandamina, huku Ndayiragije akipiga hesabu. Luiza hoji penalty. Hii habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 30. Upande wa nyuma gazeti hili, na huu ndio upande wa mbele wa nyuma gazeti hili, na upande wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tuna gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Habari Leo linaandika utaratibu urejeshaji wa ndege waanza. Wazazi watakiwa kuogesha watoto ili kubaini ukatili wa kingono. Lakini awamu ya kwanza UDOM UDSM waenda 8,000. Kanuni za uchaguzi zaibua hisia tofauti. Simba sio riziki CAF.
Upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo naandika tena habari kwa ukubwa, Simba sio riziki CAF, lakini timu ngeni zaanza vizuri ligi kuu bara, Miss Tanzania kutumia Kiswahili kimataifa. Kurasa 21 una taarifa hii kwa undani. Mwakyembe asikitishwa kuchemsha FEASA. Na tuko na gazeti pia la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi anaandika masharti ya uchaguzi wa serikali za mitaa usipime. Mahakama Kuu kutoa uamuzi pingamizi la awali dhidi ya Lissu. Mwanafunzi aelezea alivyokataliwa hospitali tatu baada ya ajali ya Moro. Ukurasa wa 5 wa taarifa hii kwa undani. Lakini polisi Temeke wazuia dhamana za viongozi wa ACT Wazalendo. Ndani ya habari zaidi, urais Liberia waanza kuwa mchungu kwa George Weah. Ukurasa wa 21 wa taarifa hii kwa undani. Lakini upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi kuna taarifa ambayo inasema Zahera tamba kuingoa Zesco, kocha Songo afichua siri kipigo kwa Simba. Habari hii kama unavyoona, huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi na huu ndio upande wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Ndio gazeti pia la Bingwa. Gazeti la Bingwa naandika FIFA yaibeba Yanga CAF, Zahera meno nje ya tamba waliokuwa kichonga watamkoma. Mwakalebela alichowafanya Township Rovers hawatasahau milele. Lakini miguu ya Pogba Neymar inahitajika kuiokoa Madrid. Kutolewa mabingwa Afrika Kotei Okwi watajwa Simba. Upande wa nyuma, lakini hapa juu unaandika Dudubaya amrudia Mungu. Habari inapatikana kwa ndani kwenye ukurasa wa 7 kuhusu Dudubaya kuokoka. Lakini upande wa nyuma wa gazeti la Bingwa naandika pisha njia, Man City ya noga ugenini yaishusha Arsenal APL. Lakini hapa juu kuna taarifa nyingine inasema huipuki weka mbali na watoto. Naam, kuna upande wa mbele wa gazeti la Bingwa na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Kuna gazeti pia la Mwanasport. Gazeti la Mwanasport anaandika miujiza ya bao la Balinya, Zahera anika ukweli, asema kazi ndio imeanza. Sio bure, kuna mkono wa mtu. Kwa picha hapa mashabiki wa Simba wakionekana kudua. Dili la Sanchez pasua kichwa. Feitoto sasa ajishtukia, lakini Chirwa mbona bado, Yanga yavunja mwiko CAF, lakini Lipuli FC kamwene. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti anaandika Man City moto chini, lakini hapa juu taarifa inasema PSG yamtaka Zaha nafasi ya Neymar. Mwanaspoti inaonekana upande wa nyuma na upande wa mbele. Na tumehitimishe na gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa inasema kikao cha dharura Mondi na Harmonize. Nyakati wakati akisubiri kujifungua, Zari ampa vitisho Tanasha. Lakini ripoti maalum hapa, chanzo vifo vya mapema mjini chatajwa, Uwoya Lavalava sio siri tena, hasa mahaba hadharani. Lakini upande wa nyuma gazeti la Ijumaa wanaandika lini alipuka kuitwa mdangaji, rais wangu JPM wakichomoa mpira na kufa. Kuna amewekwa kijana hapa anaonekana anapumulia mashine ya oxygen, kufuli za mtoa Amba Lulu. Naam, gazeti hilo la Ijumaa. Mtazamaji wa Ayo TV, tumekamilisha kukupitisha kwenye zile taarifa kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Kusisitiza tena kwa mara nyingine, uendelee kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Kwa tunatumia jina moja tu la Millard Ayo. Endelea pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia usisite kutembelea millardayo.com.